Halmashauri ya Jiji la Arusha imetoa zaidi ya bilioni 3 kwa kipindi cha robo ya kwanza pekee ya mwaka wa fedha 2023/24 kwa ajili ya utekelezwaji wa miradi ya maendeleo katika sekta ya elimu, afya, miundombinu ya barabara na taa za barabarani, ikiwa fedha hizo zimetokana na mapato ya ndani. Hilo limesemwa na Meya wa Jiji la Arusha Mheshimiwa Maxmillian Matle Iranqhe wakati akizungumza katika kikao cha Baraza la Madiwani lililofanyika leo Novemba 3, 2023 katika ukumbi wa jiji hilo.
Halmashauri yetu inaendelea vizuri kwenye eneo la ukusanyaji wa mapato, na yale mapato kama mnavyojua 70% ya mapato yetu yote ya ndani yanaenda kwenye miradi ya maendeleo. Kipindi hiki cha robo ya kwanza tayari tumeshatuma kwenye kata zetu zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika elimu, afya na miundombinu ya barabara, samani za shule zetu kama madawati. Lakini tunapeleka hela pia katika dampo letu kwa ajili ya maboresho ya eneo lile la dampo. Tunajenga pia jengo la OPD hospitali ya wilaya kule Njiro, lakini jengo la upasuaji kule Ngarenaro. Tunaweka taa za barabarani, lakini pia tumetenga pesa kwa ajili ya dharura ya barabara zile za ndani ambazo hazina upana ule ambao unakuwa supported na mfumo wa TARURA. Kwa hiyo tumetenga hela kwa ajili ya kufanya maboresho hasa kipindi hiki cha mvua ambapo barabara nyingi zinaharibika, vivuko vinakatika. Kwa hiyo tumepeleka hela katika maeneo hayo.
Aidha, Mheshimiwa Maxmillian Matle Iranqhe amewatoa hofu wananchi wa jiji la Arusha na kwamba halmashauri yao inaendelea kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kasi na kwa weledi mkubwa na kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, niwahakikishie kwamba halmashauri yenu iko imara, halmashauri imejipanga vizuri, na wananchi wa jiji la Arusha wakae kwa utulivu, kwa sababu madiwani wao wanawafanyia kazi waliotuma na wanafanya kwa moyo wote kabisa.
Akiahirisha kikao hichi cha baraza la madiwani ambalo limeketi leo katika ukumbi huu wa halmashauri ya jiji la Arusha, Mheshimiwa Meya Maxmillian Matle Iranqhe pia amerejelea kauli yake na azma yake ya kutaka kuona halmashauri hiyo inakusanya mapato ya ndani kufikia hadi shilingi bilioni 60 ili kuchochea kasi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya wananchi. Akisisitiza ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Arusha, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wenye viti wa mitaa, waheshimiwa watendaji wa kata na mitaa na watumishi wote wa halmashauri ya jiji la Arusha kuhakikisha kwamba kila mmoja kwa nafasi yake anaongeza kasi katika ukusanyaji wa mapato ili kufikia azma hiyo, akisema kwamba kwa kufanya hivyo kutafikia matakwa ya wananchi ya kuwaletea maendeleo stahiki, na kama ilivyo shauku ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutaka kuona wananchi wa jiji la Arusha na Tanzania kwa ujumla wanapata maendeleo. Kutoka jijini Arusha, mimi ni Bura. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jiji la Arusha, kazi inaendelea.